Mkuu, haya maji unayoyaona hapa kwenye mkono wangu, yote haya ni maji tunayouziwa na BAWASA ambayo tunaambiwa ni mamlaka ya maji safi na salama. Tunasikia rais wetu Maji safi na salama sijui ndio haya.
Sio kahawa hiyo.
Mimi nimeshindwa kuelewa ndugu yangu. Haya maji yanatokea kata ya Dareda. Maji haya tunauziwa na mamlaka ya maji safi na salama, na mamlaka hayo inaitwa BAWASA. Maji haya hawa watu ni mradi ambao umekutwa tayari ulitengenezwa na wananchi mwaka wa 2000. Wanaingia 2019 hawa watu wa
Hapo hapo. Hayo maji nyinyi ndio mnauza?
Mheshimiwa, niseme tu kuwa sisi tulikuta mradi ule umetengenezwa siku nyingi.
Swali.
Ndio.
Hayo maji ndio mnaouza?
Hapana. Hapana.
Kwa haya maji hamuuzi?
Hapana, ndio.
Mkuu, naomba Maji haya mimi nimechota kwenye bomba yangu ya nyumbani.
wewe umenunua wapi hayo maji?
Maji haya huyo mtu kama ajui mto unaoitwa Gilau kawaulize watu wengine. Mkuu, niko tayari kulipa hela ya mafuta, naomba tuende Dareda uyaone haya maji. Kuna mto unaoitwa mto Gilau, naomba nilipe hela ya mafuta. Hawa watu ni waongo, hawa watu ni matapeli, majambazi. Ni watu ambao wamekuta mradi wa watu umetengemaa mwaka wa 2000, leo wanakuja kusema nyuma ya mita maji si mali yako. Maji yenyewe ndio haya. Ukiwauliza maji mbona ni machafu, wanakuambia ili tupate mtaji wa kuleta maji masafi lazima tupokee hela kwenye haya. Wanakuambia hata maji ya mkusanyiko ya mvua bado ni mita na bado ni maji. Sasa tunauliza mkuu, unaposema maji safi na salama, naomba hebu nisaidie, haya ni maji safi na salama?
Mheshimiwa DC, tusaidie kwenye hii kata inaitwaje kata? Dareda.
Dareda, kata ya Dareda.
Kata ya Dareda, haya maji ndio yanayopatikana?
Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba tumsikize mkuu wetu wa wilaya.
Mheshimiwa Mwenezi, hali ya maji machafu Dareda ni ya kweli, ipo. Maji sio masafi. Na kuna kitu ambacho wanataka kusema viongozi wangu hao wa chama, na kwa sababu wewe upo mimi niwasaidie ili taarifa zifike kwako. Hawa ndugu zangu wana mgogoro na mamlaka ya Maji.
maji.
Na mgogoro ni kwamba wao hawataki wasimamiwe na mamlaka ya maji, wanataka kusimamiwa na RUWASA, kwa sababu kata jirani inaitwa Yalagaya ilikuwa inasimamiwa na yenyewe na mamlaka hii, lakini waziri mwenye dhamana aliwahi kuagiza kwamba kata hiyo sasa isimamiwe na RUWASA. Kwa hiyo hawa ndugu wangependa sana na wao waachane na hii mamlaka, warudi kusimamiwa na RUWASA. Habari ya maji kutokuwa masafi ni kweli, kwa kiwango hiki naweza nithibitishe, lakini maji machafu mimi nimepigiwa simu na wananchi na mengine nimeletewa, kweli sio masafi, na nimezungumza na mamlaka. Ni kweli pale walikuwa hawajatekeleza mradi wowote, lakini waliomba fedha na mliniambia mmeshapata, eh? Walianza kujenga chujio pale, chujio hakuna. Kwa hiyo maji kuwa sio masafi kwa kiwango kinachostahili ni habari ya kweli. Pale maji sio masafi kama
Bana, huyu mkuu wa wilaya mimi
nampongeza sana Mheshimiwa DC.
Mimi napenda ukweli. Kama kuna tatizo unasema tuna shida, alafu kwa pamoja tunatafuta nini? Sio kuambia viongozi mambo ya uongo, wanatoka wana picha tofauti, alafu wananchi wanabaki na maumivu juu ya serikali. Sasa mkuu wa wilaya, nenda pale kwa mkuu wa mkoa, mtafuteni waziri wa maji. Nimemwacha sasa hivi Arusha, nilimuita aende Arusha. Mtafuteni mwambie kwamba ile kata nyingine waliwakataa wale mabwana, na kata hii wanawakataa mabwana. Tunaomba ufanye maamuzi yale yale uliofanya na kwa kata yetu, alafu mnipe jibu hapo hapo, mumtafute tupate jibu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.